Naam, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, wapi ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukifuatilia Bongo Boxing Safari, nimeranda na kufika katika maeneo ya Manzese Midizini. Nipo kwenye GYM ya Manzese Midizini, GYM ambayo imetoa mabondia wakubwa akiwemo James Kibazange. Hapa ndipo ambapo watu wanajifua, zile jab na right zinapatikana hapa, na kwenda kuvamia GYM hii niweze kutazama mabondia wanavyotrain, niweze kutazama mabondia wanavyojifua kuelekea katika mapambano kadha wa kadha. Lakini nikumbushe kuna bondia ambaye anakwenda kupigana katika mtanange mkubwa wa safari ya bichi Oktoba itazungumza, na kwenda ndani kwenda kuzungumza na mwalimu ambaye ana promote lakini anawafundisha hawa vijana. Twende ndani. Mimi naitwa Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Asha Kabuga. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Vijana hao wapo wanapasha, lakini pia wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kupata yale ambayo mwalimu atayatoa. Mwalimu, mambo vipi?
Bwana fresh fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mtazamaji hapa anataka kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Maneno.
Maneno.
Yeah.
Maneno, hii mitaa utuambie ina sifa gani, lakini pia mitaa hii kwa nini mmeamua kuweka hii GYM ya Midizini?
Mimi niseme tu kwamba Midizini ndio mtaa wetu na hii GYM ya mtaani kwetu.
Ndio. Ndio.
Yaani hapa hii Midizini ndio chimbuko la vipaji yani. Kuna champion wengi wana mbali ambao wametokea hapa katika hii club hapa.
Tujuze machampioni gani ambao wametokea katika GYM hii ya Midizini?
Machampion wako wengi sana, kuna James Kibazange, kuna Selemani Bangaiza, kuna Charles Tondo 20 Punch, kuna Kasim Hamadi, kuna Abdalla Zamba, kuna Sarafina Julius, kuna Ramadhani Chicho na wengine wengi tu.
Ndio. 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 Au sio?
Yeah.
Bana, nimekuja hapa nimeona vijana wanapasha. Nataka uniambie kwanza hali morali ya hawa vijana. Kwa nini umeamua kutrain vijana wadogo ambao unaona damu ni changa, akitupa jeb mtu anakwenda anajiuliza hii ngumi imetoka wapi ama ni chuma?
Yaani ni kwamba ngumi kwanza ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Unapowekeza nguvu, akili, pesa na maarifa kwa vijana wadogo, baada ya muda fulani nawe unakuwa unapata mavuno, ina maana.
Ndio.
Na ndio maana nadili sana vijana wadogo mimi.
Wazazi wa hawa vijana wanakuambia nini katika kuhakikisha unawalea na unawakuza katika maslahi ya ngumi?
Wazazi wanachonisisitiza mimi ni kwamba kwanza ni kulea watoto wao katika misingi mizuri ya kimichezo inavyotakiwa, pili kulinda maslahi yao katika mchezo wanaoendea.
Au sio?
Yeah.
James yuko wapi?
James yupo hapa.
Au sio?
Yupo.
Tutakwenda kuzungumza naye.
Bila shaka.
Haya bana, maana nataka unitambulishie kwanza vijana wako. Huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani? Lakini pia kama unajua aina ya upiganaji wao utueleze.
Sawa sawa. Huyu wa kwanza mwenye pensi nyekundu anaitwa Shabani Seif.
Shaban Saif.
Ya, huyu ni Orthodox style.
Ndio.
Ni mtu hatari sana.
Ni mtu hatari sana. Kwa nini mtu hatari?
Kabisa yani. Shughuli zake wenyewe wanajua. Wanazijua.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Shabani Seif.
Shabani Saif.
Ya.
Bana Shabani Saif, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi?
Unyama mwingi.
Unajisikiaje mzee kupiga tizi la nguvu kujiandaa na michuano mingine ambayo mwalimu akikupangia unakwenda kufight?
Nasikia raha sana kwa sababu mazoezi mimi ni wajibu wangu kufanya kwa sababu mimi ni bondia.
Ndio.
Kwa hiyo nahitajika kufanya mazoezi. Kwa hiyo nasikia raha sana nikiwa nafanya mazoezi.
Nini ambacho pengine kimekusukuma kwa ajili ya kuweza kuja hapa Midizini GYM kujifua na kuja kuamini kwamba utakuja kuwa bondia mkubwa sana?
Ni mapenzi ya boxing.
Mapenzi ya boxing.
Yeah.
Pengine una mpambano wote ambao umepigana?
Kabisa, na mapambano mengi tunishacheza.
Mapambano mengi.
Na nishashinda.
Pambano lipi ambalo limeweka mtu chini?
Mapambano matatu nishaweka watu chini kwa KO.
Kwa KO.
Pambano moja nimeshinda kwa point.
Au sio? Sawa, asante sana.
Sawa.
Mwalimu huyo ni wa kwanza. Tuelekee kwa mpambanaji ama bondia wa pili. Anaitwa nani?
Wa pili anaitwa Richard Maneno.
Richard Maneno.
Hiki ni kizazi changu kabisa mimi mwenyewe.
Nilitaka nikuulize hapa, unasema unaitwa Maneno. Huyu ni mwanao?
Huyu ndo mwanangu kabisa wa kumzaa.
Au sio?
Yeah.
Anasoma ama somi?
Huyo kashamaliza form 4. Amependa mwenyewe ajikite kwenye boxing.
Ndio.
Tunapambana.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kabisa bila shaka.
Anapigana style gani?
Oh, style yake ni orthodox.
Orthodox.
Yeah.
Unamwelezaje sasa mwanao? Huyu ni mwanao, unamfahamu weakness na strength yake.
Yeah. Yaani kwa kifupi ni kwamba yaani huyu iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, mimi naita material tu kwake. Kabisa ni.
Kwa hiyo hichi kichwa kinahamishiwa hapa.
Ni mtu hatari huyo.
Au si?
Mtu hatari.
Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa kabisa.
Unajisikiaje na tizi?
Anajisikia vizuri.
Au sio? Nini ambacho kimekusukuma mpaka ukamwambia baba, bana mimi nataka niwe bondia?
Nilipenda ngumi tangia nipo mdogo.
Ulipenda ngumi tangia uko mdogo? Bondia gani ambaye amekuvutia?
Mabondia wengi sana ambao amenivutia.
Akiwemo nani?
Kama kina Francis Cheka.
Ndio.
Kina Thomas Mashali.
Ndio.
Ambao ndio walinivutia.
Au si? Asante sana Maneno JR.
Asante.
Bana, huyo ni mpambanaji mabondia namba 2. Naam, huyu ni Ramadhani Chicho na ndio ambaye anaongoza wenzake katika hii training hapa. Naona majukumu umemwachia yeye. Pengine utueleze huyu anapigana style gani, lakini pia mchezo ambao unakwenda kupigwa safari ya bichi kama mwalimu umeuandaaje, alafu mimi nitakwenda kumvaa mwenye Ramadhani Chicho.
Okay. Issue ni kwamba bondia akishafika level kama hii ya Chicho au kina Kasimu na wengine wengine kina Kibazange, ni lazima awe anaweza kukaa orthodox.
Ndio.
Na anaweza kukaa southpaw.
Ndio.
Ina maana Chicho unapomweka vyovyote vile anakaa na anasepa na kijiji. Yes, ina maana unapokuja ndivyo anapokupokea. Utakapotaka kucheza naye ndivyo atakapocheza na wewe. Iko hivyo.
Mwalimu anasema utakavyocheza naye ndivyo ambavyo atacheza na wewe. Mwanangu huyu hapa, huyu ndio ambaye anakwenda kupiga fight katika safari ya bichi. Wanasema wanamtaka Tampela vibaya vibaya. Nakwenda kuzungumza naye hapa Ramadhan Chicho. Mambo vipi kaka?
Poa vipi kaka?
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaona unapasha?
Kama kawaida.
Unawapa kidogo vijana vitu.
Wote tunapotajika sawa niko sawa.
Au sio?
Yeah.
Sawa, Rama, nataka unieleze kwanza maandalizi yako yapoje kuelekea safari ya bichi Oktoba mwaka huu.
Maandalizi fresh na kama unavyoona training zinaendelea kama kawaida hapa. Tunajiandaa zile mpinzani wetu Tampela maharusi tarehe 28 hapo safari ya beach. Bado tunaendelea na mawindo.
Mwalimu amesema uko tayari kupigana kwa aina yoyote ile. Lengo ni kumweka mpinzani wako chini. Unamwambia nini Tampela?
Tampela namwambia ajiandae afanye mazoezi mpaka tarehe hiyo, asipate maradhi wala nini, ili aje pale kwa vizuri, afanye mazoezi awe fit ili tuonyeshe mchezo mzuri pale.
Au sio?
Yeah.
Umeahidi vipi kijiji chako hichi cha Midizini Manzese, lakini unaahidi vipi maeneo ambayo unatoka? Lengo ni kuweza kuilinda bendera ya hapa unapotoka.
Naahidi Tampela ajiandae sana sababu naweza asifanye mazoezi anaweza asimalize. Ila kama kateni naweza ngapika tu bila. Ila kama afanya mazoezi anaweza asimalize. Kama kateni anaweza akajitahidi raundi za mbele mbele akafika.
Au sio?
Yeah.
Nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Bana, huyu ndio bondia ambaye anakwenda kupambana katika usiku ule wa safari ya beach. Ramadhan Chicho. Fundi hapa ametrain na anaendelea bado kutrain kwa hapa vijana wenzake data ambazo yeye anazo. Hawa ni mabondia katika gym ya Midizini. Nakwenda kuzungumza pia na kijana mwingine. Ngoja nianze na mwalimu kwanza. Mwalimu, anayefuata ni nani?
Anayefuata nani? Anaitwa Ahmad huyo.
Ndio.
Ahmad Hassani. Ni kijana chipukizi kabisa huyo.
Ndio.
Huyo ana miezi kama miwili tangia amekuja gym hapa. Lakini kama unavyomuona hapa.
Uko tayari
kabisa. Kabisa. Hiki ni chuo.
Ndio.
Yaani mimi jukumu langu ni kuzalisha vipaji na kuviendeleza, ndio jukumu langu.
Kwa upande wako unavyomuona kijana huyu ni bado ni mdogo, lakini pia ana tension, ana hari na morali ya kuweza kuwa bondia mkubwa. Pengine kwa miezi kadhaa aliyofika unamuonaje anakwenda kuwa bondia mkubwa kama wenzake waliotangulia?
Mwelekeo ni mzuri sana tena sana. Style yake ya upiganaji ni orthodox.
Orthodox ndio.
Na mwendo wake unakwenda vizuri. Anashika vizuri mafunzo yangu.
Ndio.
Na utayari na uona kabisa kuliendea jambo.
Au sio?
Yes.
Mimi nakwenda kuzungumza naye.
Ruksa, nenda kaongee naye.
Bana, mambo vipi?
Poa, niambie kaka.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa, sijui.
Watanzania wanakutazama hivi sasa. Wewe ni kijana mdogo, upo katika jimu ambayo imetoa mabondia wakubwa. Mwalimu ametoka kuzungumza hapa. Unajisikiaje kwanza kuwa katika hii jimu ya Midizini?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kutulemeshea neema ndogo ndogo na mwenye kulemeshea neema kubwa kubwa.
Ndio.
Tunamshukuru mpaka tunafika hapa, mpaka na mimi nakuja kujiunga kwenye kundi la boxer.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji, japokuwa sijachukua hata mwaka na miezi kama miwili hivi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofikia kidogo najiona kama nipo fit.
Au sio?
Ndio.
Nataka uniambie wewe role model wako nani ambaye unamtazama huyu bwana, nataka niwe kama huyu kwenye upiganaji.
Mimi hapo cha kumtizama nataka niwe kama Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku.
Maana ni ndugu wetu wa Morogoro.
Ah, ndio unatoka Morogoro?
Yeah.
Kwa hiyo unataka uipambanie Morogoro ifike pale ambapo Twaha Kiduku amepafikisha.
Ndio kabisa kaka.
Au sio? Endelea na mazoezi.
Basi inshallah.
Huyo ni Ahmad Hassan, naendelea kuzungumza pia na mwalimu. Mwalimu, tumebakisha bondia mmoja wa kiume kwa hao ambao wana training. Tupe introduce yake, ni nani huyu, anapigana style gani?
Huyo ni Selemani Bangaiza Simba. Huyo kwenye boxing wana Simba.
Ili kwanza Selemani Bangaiza Simba.
Yeah.
Unajua maana Simba?
Namjua sana, najua sana.
Simba ni mfalme wa mwituni.
Bila shaka. Bila shaka.
Jina lake linaendana na yeye alivyo.
Kabisa yani.
Sawa, nataka uniambie anapigana aina gani, lakini pia kuna pambano lolote ambalo yeye ameshapigana?
Style ya upiganaji wa Selemani Bangaiza ni orthodox style.
Ndio.
Juzi juzi tu hapa, hatuna hata mwezi bado. Alifight pale Domo Arena pale Masaki.
Masaki.
Alimpiga Abdul Kubila wa Mbezi kule kwa kocha Moma kule 3-0 kama mdundiwa, alipigwa kama ngoma wewe.
Alipigwa kama ngoma.
Alishuka mara tatu kabisa.
Au si?
Yeah.
Hivi karibuni ana pambano gani la mbele?
Mwezi wa 11 kuna pambano ambalo bado sio official, lakini ndio tunajiwinda winda nalo yani.
Ndio.
Lakini linakuja na maana.
Au si?
Nishazungumza na bosi wangu. Lipo kwenye maandalizi, tunalitengenezea mipango ikae sawa na majambo yaende.
Asante sana. Mimi ngoja nizungumze na Simba mwenyewe. Mambo vipi?
Da, safi kiongozi.
Uko poa kabisa?
Da, niko poa kazi kazi.
Naona uko na hali na morali ya kupigana.
Yeah, kazi kazi kazi.
Mazoezi yanaendaje?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu na tutia afya njema na kwa uwezo wake anamjalia kocha wetu kama hivi tupo kazi kazi.
Kazi kazi.
Kazi.
Wewe ni bingwa mtetezi katika mchezo ambao umepita. Pengine unawaambia nini hawa wenzako ambao mpo katika GYM moja mnaendelea kutraining chini ya mwalimu hapa?
Yaani sisi msingi kwanza cha kwanza ni nidhamu.
Ndio.
Nidhamu ndio kila kitu. Maana bila nidhamu huwezi kufika kokote.
Ndio.
Nidhamu kila kitu na kumsikiliza mwalimu nini anasema, nini unahitajika kufanya.
Ndio.
Iko tu, basi utafika malengo yako.
Kama bondia unatoka katika GYM ya Midizini, pengine malengo yako kuhakikisha GYM ya Midizini unaitambulisha, lakini kuhakikisha Manzese Tanzania kwa ujumla unaitambulisha, ipoje?
Yaani mimi kwa hilo mimi tushakula viapo toka muda sana.
Mshakula viapo kwamba mkiingia hapa mnakula viapo?
Tushakula viapo. Tuna viapo kabisa ni kufa na kupona. Sababu yani hapa kama kambini vile, kama jeshini.
Usiniambie.
Lazima ulipiganie taifa lako. Kwa hiyo sisi tunalipigania GYM letu. Kwa hiyo unapopata kazi, unapoingia ulingoni, unajua kabisa umevaa mabomu, kujilipua ni kitu cha kawaida sana.
Au si?
Kazi kazi.
Nikushukuru sana Simba.
Sasa kazi kazi.
Bana, huyo ni Simba anasema kazi kazi, na hawa ni mabondia wa kiume ambao walikuwa na training hapa pembeni. Namuona bondia anapiga sparring hapa. Mwalimu ataniambia ni nani na kwa nini ameamua pia kuongeza jinsia katika GYM yake. Mwalimu bana, namuona bondia hapa wa jinsia ya kike, utueleze.
Huyo kwa jina anaitwa ni Sarafina Julius Bella.
Ndio.
Huyo ni bondia pekee wa kike ambaye niko naye hapa GYM kwangu.
Ndio.
Na kwenye tasnia ya boxing anafahamika sana kwa sababu kashawagaragaza sana sana.
Kashawaliza watu
Fight ya mwisho kamgaragaza Sarah Alex pale Domo Arena pale Masaki pale.
Masaki hiyo.
Yule Mwarusha yule Masai yule. Tulimpiga kama mdundiko yule, kashuka mara mbili. Yeah.
Anapigana aina gani?
Orthodox style anapigania.
Orthodox style.
Yes.
Ana pambano lolote ambalo anakwenda kupigana siku za mbeleni?
Hapa kuna fight ya nje ambayo bado haija confirm, lakini nje ya mipaka ya Tanzania.
Nje ya mipaka ya Tanzania. Umejipanga?
Kabisa yani tuko tayari kwa ajili ya kupambana.
Mpo tayari kwa ajili ya kupambana?
Kabisa bila shaka.
Ngoja nimsikilize mpambanaji mwenyewe. Bana, huyu anaitwa Sarafina. Umeona hivyo anavyopiga? Ukijichanganya umekaa. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unazungumza hapa na Watanzania, mazoezi yanaendeleaje katika jumuiya ya Midizini?
Kazi kazi kama unavyoona, tupoi wala tuboi.
Ampoi wala amboi.
Amini.
Umejiandaje kuhakikisha ubingwa ambao ulichukua pale Masaki unauendeleza siku za mbeleni?
Sisi kazi yetu sisi ni kuwafurahisha wapenzi wetu wa boxing.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi kazi yangu mimi ni kumuonyesha yule furaha shabiki wangu kusudi azidi kunipa yes.
Kukupenda. Haya, mwalimu huyu anakupa training nzito, lengo ni kuhakikisha unaipeperusha bendera ya GYM Midizini hapa, lakini pia unaipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa upande wako, malengo yako kuhakikisha haumwangushi mwalimu, hauiangushi Manzese, hauiangushi nchi ya Tanzania, yapoje?
Haya, kwa vizuri, naye mwenyewe ananiamini.
Anakuamini
Ananiamini na ndio maana akinituma kazi yani wasifanye makosa.
au sio?
Amini kwamba
Anasema ana pambano ambalo anakuandalia la nje ya mipaka ya Tanzania. Umejiandaje kwenda kuwakilisha nchi?
kama hivi unavyoona tunang'ata yani.
Mnang'ata.
Hata iwe wapi sisi tunalima.
Asante sana.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Bana, huyo ni Sarafina, anasema hata iwe wapi wao wanang'ata, wanalima.
Amini kwamba.
Amini kwamba Sarafina Bella huyo anasema Bella champion. Mwalimu, mimi nashukuru sana. Nimepata mawili matatu kutoka kwa mabondia wako, lakini pia kuna kitu ambacho nimejifunza. Wewe ni kama mlezi, kama baba, pengine uzungumze na Watanzania hivi sasa ambao pengine anasema kama unatoa wito waweze kujiunga na mchezo huu ambao umesema mchezo wa ngumi ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah. Mimi niseme tu kwamba Watanzania wafahamu kwamba ngumi ni kazi kama kazi nyingine.
Nikwambie ni safari ya bichi. Bado hujasema Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Nyuma kamera ni Asha Kabuga. Nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Kwaheri.